Mzee Mark, mimi nawe tunaendana. Mimi na wewe tuko rika moja.
Wewe
Usikuwe na wasiwasi, tuko rika moja mimi na wewe.
Look at this one. Mtu ako menopause bana.
Eh?
You are telling me to marry somebody who is menopause?
yes,
Well, how?
Ona, si mtoto ndio huyu, mtoto ndio huyu.
juu sasa wewe sasa kukupea mtu mwenye anaweza pata mimba.
It cannot.
Hiyo tunaumiza msichana watu.
Ni red flag.
Wewe wacha tukupee mtu hawezi pata mimba.
To marry
Si ndio?
It's marriage by force.
or I am going to get married. Me, I can decide to stay single.
Yes.
What is the problem with that?
Usikae single, utakaribu watoto wenyewe wengi.
Hey.
Mama ya huyu unajua yake ilikuwa ni kufanya nini? Revenge. Sababu ya vitu alifanyiwa na huyu mzee. Unaelewa?
Wanataka sasa mimi nikuwe kama mamake, nianze kutumia watoto wangu kufanya revenge.
Aje. Sasa badala ya revenge, tukiwa pamoja hivi, sisi wenyewe tutaweza kuninia hawa watoto vizuri na hata ule mama ataweza kuelewa jinsi familia inafaa kukua.
This kind of confusion, it's what I want to get rid of.
Hey! Sio confusion.
Now you can imagine the
Yes.
No.
Sasa tena si sasa tena si daughters, no, it's the mother.
daughter is pregnant with my child. Now the mother is asking to be married to me.
Eh.
Hello, hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye unafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Msema unajua pia ni vizuri tufuatilie mambo step by step before shida ikue, ndio tuendelee kufuatilia story ya mzae na mali zake hapo. So tumeita mama ya Judy kwa hapa hivi tusikie kama ni ukweli mzae alimwambia juu hiyo story ya mimba, walielewana aje, ndio pia watu wasianze kusumbuana, si ndio? Uko aje kwanza?
Niko fiti nashukuru. Ndio maana niko hapa.
Sasa unajua kuna vitu zingine bado hamjarudisha, si ndio? Si unajua ile pesa ilikuwa inaingia ya biashara za mzae ilikuwa inaingia kwa account na hizo logbooks unajua?
Sasa shida yako ndio hiyo. Sasa unaongelelea vitu hata bado hatujakuja kuongelelea. Ama ndizo tumekuja kuongelelea hapa?
Ah, sasa mimi nimekuita muongee na mzae na hawa.
Si wacha tuongee na mzae, we mambo ya mali inakuhusu na nini?
Oh, sawa basi.
Si chill, kuwa mpole. Kuwa mpole bwana.
Sawa. Mzae ndio amekuja, so ongea naye venye mlikuwa mmeelewana.
Naam.
Bwana Mark, ukoje? Uko salama?
Mchezo sana. Sawa, mimi ile kitu naweza nikasema, kitu cha kwanza, msichana huyu hakuwa amekuambia wewe, lakini mimi nilikuambia kwamba nimelearn kwamba she's pregnant.
Na mtoto wako.
Na
Na mtoto wako, si ndio?
ya nimekubali na mtoto wangu, mimba ni yangu. Hiyo nimekubali. Ile si ni jambo la maana sana.
Ni kweli.
Nikianza kuruka mapema anaweza shikwa na stress na mambo yaharibike. So na mimi kabla hata mimi nilimkataza asiambie mamake kwanza. Na mimi mwenyewe nikachukua jukumu kama wazazi tunaweza ongea katika ile level na tuelewane vile tunaweza panga hawa watoto.
Nilikuwa nakuuliza Judy, Judy, ukabeba mimba. Judy, mimi mama yako hawezi niambia.
Wewe na wewe haukuniambia Mr. Mark alikwambia niko na mimba kwa nini?
Amna, kwa nini Mr. Mark kuja kuniambia wewe ndio mtoto wangu na wewe ndio mwenye kubeba? Kwa nini hukunieleza mwanangu?
Au?
Labda hakujua, unajua huyu ni mdogo, labda ajui hata mimba inashikwa saa ngapi.
Hii mimba inaficha fichwa hivi.
Alifikiria kuna malaria na ajui.
Hai.
Wewe si upate yako ufiche basi.
Labda.
Ah, we na wewe unyamaze. Haikuhusu, haufai hata kuwa hapa kwa history.
But siku ingine usifanye hivyo. Kitu ukiwa na shida ama ukiwa na nyoto unaelezea mama yako mtu wa kwanza. Alafu anakuadvise. Uliza lini? Si mimi ndio nimekuzaa? Niko na hekima yenye hauna.
Nilikuwa naogopa uniruke vile uliniruka ile story ya mali nikabaki peke yangu.
Yeah,
Sasa naweza kutrust tena.
Sasa wewe unajua mpangilio wetu. Mimi nilikutuma, si nilikutuma huko uangalie venye vitu, lakini ni sawa.
Ningekutrust tena, si uliniruka.
Hiyo tutaongea baadaye.
dogo, mimi nilikubali na hilo ni jambo la maana sana.
Tuendelee.
Ndio nikachukua jukumu nimtafute mama hata kama kuna 1 2 3 hivi, lakini nimweleze kwa sababu hii si kitu ya kuchukulia mzaa. Unajua kushika mimba bana, hiyo ni generation, eh? Ni kitu ambacho tunataka kuichukulia na uzito fulani. Nikasema acha nimuongeleshe na akawa mzuri pia, tukaelewana. Na nikasema mimi nimekubali, na kwa kukubali I'll take care of that. We didn't go so much into details, but the thing is I am responsible and I'll take care of that pregnancy until mtoto azaliwe. Akishazaliwa, then from there ndio tutajua sasa mimi kama mwenye familia vile nitapanga sasa watoto wangu. Unaona?
Oh.
Hapo ndio mahali tuko sasa.
Sawa sawa.
So unataka mtoto alee mtoto akiwa kwangu ama unamuoa?
Yes, so
Anamuoa aje?
Ai, ati anamuoa aje?
Sasa nani kaa bibi yake?
Wakati walikuwa pamoja, si walikuwa pamoja?
Eh.
Vivyo hivyo tu ndo anamuoa.
Yaani hata after ujikune hujaacha kiburi.
Eh?
Hata after ujikune hujaacha kiburi.
Hapana. For the betterment of my daughter. It's wise.
Dogo.
Unajua pia hatuwezi taka venye tuliwalea na pia walelewe.
Maswala
Ndo nilikuwa namwambia huyu mtoto.
Sio vizuri, at least kuwa na change. Kuwa na change mahali.
Exactly.
Asante, utamuoa, si ndio?
Different story.
Dogo. Naomba nijibu hilo swali. Hapa hatujaongelea mambo ya kuoana, mambo ya nini.
Na si
Hata mtoto
Hapa tunajua ya kwamba
umekubali mimba ni yako, Bwana Mark.
hajazaliwa, hata mtoto hajajulikana anakaa aje,
Tulia kwanza.
ako na mimba na mimba nimekubali mimba ni ya.
hatujajua eh.
So alelewe kwako, alelewe mahali atalelewa, lakini mimba ni yangu.
That's upon you people.
Mimi nitaishughulikia. Mimi nitaishughulikia ile mahitaji wanahitaji, waniambie.
Haya.
Baada ya mtoto kuzaliwa nitawapanga mimi mwenyewe.
Hata mkisikia mtamlelea kwa msituni, it's upon you.
Yeah.
Haya.
Bwana Mark, nina swali kwako.
Uliza swali.
Msichana ulimpenda, sivyo? Si ulimpenda?
Naam.
Ulimpata akiwa
Saizi hakuna mambo ya mapenzi tena. Wajua watoto niliwapenda kwa sababu sikuwa wasichana hawa warembo niliwapenda kwa sababu sikuwa na wajua.
lakini unajua umejua ukweli Bwana Mark.
Lakini sasa it has down to me that hawa ni watu ambao ninawajua.
Sitaki tubishane.
So mambo ya marriage weka kando, tusiongelee mambo ya marriage.
Sitaki hata sikuwa nataka tubishane.
Mzae amekataa hiyo story ya marriage.
Sikuwa nataka tubishane Bwana Mark.
Haya.
Mbona mna force?
Lakini sasa ukweli umejulikana.
Naam.
Lakini sasa Jane na Zipi ndio watoto wako.
Naam.
Huyu ni Judy, sio damu yako. Kwa hivyo kumoa hakuna shida. Si
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa
ulisikia vizuri hata sasa kwanza akiwa karibu na wewe utakuwa unasikia vizuri all through.
so wewe unataka amuoe ndio hizo mali zingine usirudishe ama?
Amuoe. Hapana, mali hata sina shida. Mimi sitaki kujikuna tena. Lakini ao huyu mrembo, I take care of her. Unajua hajai take care of.
Ni pesa ndio unataka shares ama ni nini?
Kwa sababu hapana, hajai take care of anybody. Hao watoto walikuja kwangu wakiwa wadogo, mimi ndio nimewalea. So hajui importance ya kulea mtoto ama kukaa na bibi mwenye ana mimba na kumzalisha na kila kitu. So tunataka at least akuwe na experience ya hiyo. Alee, achukue msichana amuoe, hata sitaki mahari kwanza.
Atapata hiyo experience na mtu mwingine.
Amlishe, amweke mpaka azae.
Yeye ndo baba mtoto, sipati na mtu mwingine.
After that, mtoto akifikisha
Ni watu wangapi wako na watoto huku lakini hawakai pamoja?
Dogo. Mimi nasema hivi.
hao ni watu, hao ni wengine, hao ni watu wengine.
Haya mzae.
Mimi nasema hivi na narudia kusema mambo
Mzae amekataa hiyo story.
Amekataa.
ya kuoana na marriage yalipitwa
It's a
Yeye amekataa.
na wakati.
no.
Hawa mimi hao wakiwa
Mbona mna force?
Yalipitwa na wakati mzae.
Mbona mna force?
ngoja, hao wakiwa wapenzi wangu nilitaka kuwaoa sana, nilikuwa nawapenda sana, nilitaka hata kuwafanyia harusi.
Mzae niowe. Hawa ni wadogo, hawa ni wasichana, mimi na wewe tunaendana. Miaka yetu tuko sawa, tunapelekana vizuri.
Come on, come on, things don't work like
Tuko sawa. Mzee.
Wewe mwenye ulikuwa unatafuta vijana wadogo, wewe ndio unataka sasa
that. Things don't work like that.
We kila. Shut up.
Hey, huyu mtoto huyu.
Mzee, uko na mdomo sana.
Unataka sasa akuoe, arudi Dubai, ulete kijana mwingine mdogo.
Unajua
Respect me as your mother.
Ai.
Respect me as your mother. Imagine I took care of you.
Alafu and I said thank you.
Now,
And I said thank you.
but you can also reciprocate.
Sasa wewe unataka msichana wako olewe ama wewe?
Mzee niowe.
So wewe uko wapi?
Kama mzee anasema msichana ni mdogo. Hata namshangaa akisema msichana ni mdogo kwa sababu walipelekana mpaka wakapelekana hadi Mombasa. Hata hii mimba ilitokana na Mombasa. If come to think of it, imetokana na Mombasa. Sasa kwa sababu msichana ni mdogo, mama tunaendana.
Mama ni mkubwa.
Mama.
Na sasa na ule bibi na ule mwenye ako Tanzania, huyu mama ya huyu yeye akikuja ataenda wapi?
Mama ya huyu unajua yake ilikuwa ni kufanya nini? Revenge. Sababu ya vitu alifanyiwa na huyu mzee. Unaelewa?
Wanataka sasa mimi nikuwe kama mamake, nianze kutumia watoto wangu kufanya revenge.
Aje. Sasa badala ya revenge, tukiwa pamoja hivi, sisi wenyewe tutaweza kunini hawa watoto vizuri, na hata ule mama ataweza kuelewa jinsi familia inafaa kukua. Unajua alikuwa amekosa mwelekezo.
bwana dogo,
Alikosa mwelekezo kijana yangu.
Nyinyi mko greedy.
wajua
Alikosa mwelekezo,
Hii ni
wananishangaza sana.
now atapata mwelekezo.
greediness.
Angalia ndio ujue this kind of confusion,
Greediness at the highest level. Hey!
Sio confusion.
it's what I want to get rid of. Now you can imagine the
Yes.
No.
Sasa tena si sasa tena si daughters, no, it's the mother.
daughter is pregnant with my child, be it a boy or a girl. Now the mother is asking to be married to me. Where are we heading to?
Unaona vile mali inatafutwa?
What we are doing, what we are doing, what we are doing, Mr.
You know, things don't work like that.
Mark, what we are doing, unarudisha mkono, unarudisha mkono
Things don't work like that. What I am saying is this.
And ensuring the safety of
kulelea watoto.
Sasa anarudisha mkono na
the child.
Anarudisha mkono.
kukuoa. Arudishe mkono na kukuoa.
Mbali, haifai kwenda mbali, inafaa kuchezea hapa.
Hapa sasa wewe utapatikana wapi hapa?
Hapa, hapa, hapa. Hapa, hapa, hapa.
Wewe uko wapi hapa?
Si unajua mtoto, kuna mtoto wake hapa.
Sasa wewe akikuoa
Na mimi kama niliweza kuwalea hawa kutoka utotoni mpaka wamekuwa wakubwa hivi, ni huyu mdogo atanishinda? Atakuwa tu
Hawezi.
Sasa si wewe uko na mimba, si ni huyu ako na mimba.
hapa. Haina shida, ni tutalea pamoja. Si amekataa kuoa, amekataa kumuoa.
Unaona? Uko na tamaa.
Na hata ni simple, imagine ni simple, hakuna mambo tunasumbuana.
Tamaa, tamaa. Ai.
Umejua Magi unataka kunirudisha nani?
Mark, unaona ile nyumba? Ile nyumba, nipatie tu hiyo nyumba.
Ati Magi na confused this one.
Sara. Unani
Sara, wakati Sara alitoweka, mambo yake ni
sasa nikuulize.
Sikiza kwanza mzae aongee umsikize.
magumu. Sikiza, wacha nikwambie, umejua unanichanganya sana.
Mzae unachanganywa na kitu kidogo hivyo
Sara
Kwanza kitu moja utanifanya nirudi mahali nilikuwa na makasiriko sana na sina penda hivyo.
mzae.
Mimi nataka hivi, mimi nataka huyu atafute nyumba penye atatafuta.
Kasirike mzae.
Hiyo nyumba mimi nitalipa, nitamshughulikia everything mpaka atakapojifungua.
Yes.
Akishajifungua hiyo ni familia yangu. In that bracket wewe hauko.
Mzee, hiyo ni reasoning aina
Hii ni
You're not
gani?
familia yangu.
there.
Hiyo ni
Unaona?
Hauko hapo.
reasoning aina gani for real?
From there mimi mwenyewe
Nimekataa kukaa rentals.
Unaingililia aje?
Hiyo ni reasoning aina gani?
Mi sikai rentals.
Kwa nini ukomboe
Unaingililia aje?
Sikai rentals.
nyumba?
Nyumba ambayo nitanunua wewe haujui ni rental ama ni, but I'll take care of the home.
Mzae. Ah, si unasema unamrentia.
Choose the home.
Jua venye uko na
Unasema
I'll take care of it.
tamaa.
unamrentia.
Hata
What do you want?
Mzae,
What do they
Nimesema
no.
want? Mtu unatafuta
rent.
We are helping you to
nyumba yenye unataka.
Hey.
think.
Get the house that you want.
We are helping you to think.
Ukatae.
Mtu
Hakuna haja urent na kuna nyumba.
Najua hii mali ndio mnafuatilia, lakini hakuna kitu mnapata.
Mimi naona tufanye namna hivi.
Eh?
Nothing.
Wacha mama yake amlee mahali alienda kule.
Sasa wewe mali hata ukuwa nayo, hakuna kitu
Sikia.
Pesa niko
ulikuwa nayo.
Sikiza.
nayo.
Msichana wangu amekufanya ukajua, at least ukachukua pesa, ukajua kwenda Mombasa, mdomo ndio hii. Stop being selfish.
nilimchanua ndo hii anajifanya saa yeye ndo
Stop being selfish.
Sasa
Kimenyi anajua kila kitu.
Jane.
wewe na mimba zenu mtajua venye mtafanya.
Jane, stop being selfish. Stop being
Tufanye
Aya sawa.
selfish.
namna hii.
Acha mzae
Mali si kuharibu.
Mkisikia mtamlelea kwa msitu, mkisikia
anaongea. Tusikize.
Baada
Tusikize.
mtamlelea wapi? It's
mama
Tusikize mzae.
upon you.
Selfish, Jane. You are my girl. Don't be selfish.
Sawa, sawa.
Ni wivu, hata hiyo si
Yes.
Not anymore.
selfish, ni wivu, hii ni wivu.
Mamake Judy, nisikize.
Aya, acha mzae aongee.
Aya, sikiza.
Yes, Bwana Mark.
Mamake Judy, ulipotoka nyumbani kwangu, si kuna mahali umeenda ukakaa?
Yes. Ni kweli.
Kama unaona mtoto wako hawezi kukaa kwa nyumba ambayo nitamkodeshea ama nitamchukulia ile ambayo amechagua, basi mchukue ukae na yeye na uniambie kile kenye unataka, nitawatumia mkiwa kwako.
Kayo.
Hapana. Bwana Mark, hatufanyangi hivyo.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hatufanyangi hivyo.
That is how I will do it.
Hapana.
Mimi sasa kwa sababu mimi ndio sasa kusema.
Nakushauri. Hebu niruhusu nikushauri. Niruhusu nikushauri.
Acha akushauri kidogo.
Hapa hakuna mambo ya ushauri, nishaamua mimi.
Wacha ushauriwe kama mtu mwenye amewahi lea
Kama nani?
Wewe ulilea wapi?
mtoto. Wewe hujailea, wacha mwenye amewahi lea
Ulilea wapi mtu wangu?
Wacha atajifunza na mwenye ataoa.
mtoto akushauri.
Hapana, na si ndio huyu hapa.
Na si huyu, someone else.
Ndo huyu mtoto wake.
Na mtoto ndio huyu. Mtoto ndio huyu.
Ndo huyu, akitaka kujifunza anze na huyu.
Yani at my
Aanze na huyu.
Alan.
age you want now to start ati mnani advice.
Ndio mumua na blackmails.
Eh?
Ndio mumua na blackmails.
Tunakushauri.
Ati sasa wani advice vile nitawagawia mali yenye nimepata.
Imagine.
Sikia.
Unaona?
Tena wao.
Hatusemi utugawie.
Wanishauri venye mimi yani
Mzai ashasema hakuna kitu
Bwana Mark.
dunia labda ipasuke tuingie huko ndani.
mnapata, na mrudisha hizo vitu na mseme kwenye logbook ziko.
Shauri Bwana Mark. Unaweza kuwa na akili ya kutafuta pesa, but ukose akili ya kuangalia hiyo mali venye itakaa vizuri. Sasa tunakushauri. Sisi tumetoka ghetto.
No, come on.
Sikiza, sikiza, tulia.
Sikiza.
Sisi tumetoka ghetto. We know what we've gone through. Sawa sawa.
Na hiyo ghetto ndio mtarudi.
Sasa kwa sababu tumepitia hayo yote, saizi ukinipatia nafasi, unipe tu nafasi uniambie sasa, msichana ni wako, mimba ni yangu.
Ghetto ni maisha ndogo.
Yaani msichana ni wangu, mimba ni yako. Sawa sawa. Sawa sawa Bwana Mark.
You can imagine entrusting a multi-billion empire to somebody from the ghetto.
Bwana Mark.
How can that work? How?
Wewe
Now we know better.
Where?
We know better.
ngoja mam, nani anaitisha multi-billion
In this
Nani?
empire?
case, I can get a property manager.
Nani anaitisha multi-billion? Nani
Sure, I'm very sure.
You can get a property manager.
Ah, ona, mzae,
I'm a good manager.
That's very easy.
ngoja.
You don't need a manager. I'm a good manager.
I'm very sure. I'm very sure hii mali anafuata hivi. Hii mali unafuatilia hivi.
Sasa huyu mama wa kukatalia nyumba
Anataka arudishe kale ka kijana kwa nyumba.
Mzae tulia.
kidogo hii ndio unasema ana manage mali.
Anataka arudishe kale ka Saimo wakule na yeye. Ndio yeye nakujua vizuri sana.
Wewe wachana na Saimo.
hauna kula.
Saimo ni wa mama yako. Saimo ni wa mama yako.
Just look, this look.
Saimo ni wa mama yako huko.
Alafu kamchukua.
Mimi nimekwambia Saimo ni wa mama yako.
Hiyo mambo haifanyiki tena.
Alikuwa anakuja kuangalia mambo venye inaendelea.
Hiyo mambo haifanyiki tena.
Saimo ni wa mama yako. Ake kaka sana ni kabaya.
Man, ati.
Hata ukikaangalia unashindwa kalile. Mimi ndo nilikalea kweli. Wewe ni mimi nililea kweli wewe.
After tumsaidie hiyo yote, twende Mombasa, nitikia date babake, hiyo pesa yote, hizo biashara, hizo vitu zote amekula.
Imagine. Imagine. Hata hauna aibu, msichana wangu wako na wivu na wewe.
Hii gari hata anaendesha angepata, na ndo huyu. Ai, huyu mtoto very ungrateful, a very ungrateful
Ni nini mbaya? Hiyo
Kuna vitu
child.
wivu itakuharibu.
unajua hufanyika.
Kuna kitu inaitwa destiny na fate.
Destiny what?
The way things unfold.
Yes.
You call it
Hii gari inaweza kuwa nyinyi mlikuwa mna enjoy gari lakini ilikuwa zake. And the right time is now.
Yes.
All that property
no.
Yes.
We don't do like that.
should just come back to Zippy
God works in
So, tufanye hivi.
and
No,
miraculous ways.
Jen,
we don't work like that. We don't work
Nyamaza.
Judy and your mother, you have your own time.
like that. No.
So relax, your time is coming.
Aya,
But I wasted
Tulia.
sawa.
It's only if you can relax.
my time. I wasted my time.
You have your own time.
Niligawanya mapenzi ya mtoto wangu kwa watoto wako. Kwani hata wewe mzee ufikiri bwana?
Aya, ni sawa basi, tulia hivyo, tulia hivyo. Sasa nataka muongee mmoja mmoja. So tufanye hivi. Wewe utaka kurudisha hizo vitu zingine juu unataka msichana wako aolewe ama wewe mwenyewe uolewe?
Kijana, nimekwambia mambo ya mali haikuhusu.
Mimi sasa tunajaribu kutafuta solution.
Sasa mali inaingililia wapi?
Ujibu tu swali yenye unauliza.
So wewe unataka aje? Unataka kurudisha mali ingine?
Mimi nimesema he takes care azina kuwa na experience of taking care of a woman, taking care of your kid, and that's the only way you can do it.
Sasa huyo sasa
Mlete karibu, aowe.
Are you trying to tell me ya kwamba the remaining property hautaleta ama
Haina shida hiyo, nimekwambia sina shida naye.
Sasa si ulete.
sasa leta.
Eh.
Leta ndio nipange mimi.
Sina shida naye.
Leta kulingana venye daktari alisema zirudishe.
Sina shida naye. Basi nioe.
Eh?
Tunioe.
Hapana, hatukuongelelea mambo ya marriage wakati tulikuwa na daktari. Ama unataka tumuite tena daktari?
Nioe. Hapana.
Aha.
Juu story ya ball haikuwa imetoka.
Fanya hiyo story za daktari tumalize kwanza. Hii tutaihandle next kama tumemalizana na hiyo mali imerudi.
Hata daktari.
Usijaribu kunirudisha huko because round hii it will be even more worse.
Hapana. Mzee. Mzee.
Itakuwa mbaya zaidi, you will regret.
Eh, hii tamaa mko nayo, hii tamaa mko nayo nyinyi. Hii tamaa mko nayo nyinyi.
Uta regret. So fanya hivi. Na unajua Unajua niko na uwezo. Nilikuambia nini? Hii mimba huenda nikaikataa. Nataka nikatae.
Yes.
Uikatae kama nani?
Na hakuna
Uikatae kama nani?
akikata utafanya nini?
Ukatae.
Unawezaje juu? Umejua mtoto ako ndani.
Wewe kazi yako ni kupeana mimba na kuacha tu watoto na kutumia
Mmoja mmoja.
Imagine atakata na kuna kitu utafanya.
watoto wako hapa. Akatae kama nani? Vile aliwakataa.
Atakataa aje?
Yes.
Vile aliwakataa. Mkakuwa na tabia mbovu hivi.
Kwani huyu msichana mali imemharibu kichwa?
Sikiza, nyamaza.
Kwani huyu Jane mali imemharibu kichwa?
Mali hiyo.
Don't push me.
Jane, yaani kitu kidogo, pesa kidogo hivi.
Msinisukume sana. Nimekubali mali nitawapea. Lakini sasa kwanza hiyo kidogo sasa tena mnazusha.
Enyewe maskini ndio shida.
Nimesema I'll give you.
We, jaribu kukataa mtoto uone.
I'm saying I'm going to take care of you.
Nimekwambia jaribu kukataa mtoto
Sawa, sasa
Utakataje mtoto na
uone.
Kama kuna kitu mnataka
wewe ndio kufanya kila kitu?
Jaribu kukataa.
tuandike, kama mnataka tuandikishe mali how far or how much I'll take care of you, bring it tuandike ndio mjue I'm serious about this.
Is marriage by force? Yes.
But mambo ya marriage, don't talk about it.
Lakini kuishi pamoja no.
mmoja mmoja muongee.
Nakuuliza, kwani wewe hujui mali yako ni gani ndio tuandike?
Amekubali kusema mali tugawanyishe. Tunataka hiyo nyumba sikai kwa rentals.
Who's saying mali kugawanyisha?
Leta nyumba.
Na sio ndio umesema.
Come on.
We are using your words.
Tunataka hiyo nyumba. Si umesema?
Come on.
We are
Leta nyumba.
I'm saying I will take care of you.
using your words.
Mali inarudi kwangu, mimi mali ndio nitajua mali itaenda ni wapi.
Sasa si already umekubali tutagawana. Na si umesema mali utajua kwenye inaenda.
Mnagawana na nini? Mnagawana nini nani?
So already utatugawia.
Nani nini?
Kwani wewe hata una shukurani?
I think we are not
Mnagawiwa kama nani?
Una shukurani mzee Mark?
getting each other here.
Una shukurani?
I think kidogo naona ni kama hatupatani.
Nimekwambia ana mzee Mark.
Hatupatani.
Mimi na wewe tunaendana. Mzee Mark, mimi na wewe tunaendana. Mimi na wewe tuko rika moja.
Wewe.
Usikuwe na wasiwasi, tuko rika moja mimi na wewe.
Look at this one. Mtu ako menopause bana.
Eh?
You are telling me to marry somebody who is menopause.
Yes.
Well, how?
Ona, si mtoto ndio huyu, mtoto ndio huyu.
Sasa wewe sasa kukupea mtu mwenye anaweza pata mimba.
It cannot.
Hiyo tunaumiza msichana watu.
Ni red flag.
Haya.
Wewe wacha tukupee mtu hawezi pata mimba.
Si ndio?
Haya, tena sasa una support mamako olewe.
Aende ampatie mwingine mimba amwache.
Sasa tena si wewe unataka kuolewa?
Ape mwingine mimba awache, ape mwingine awache. Atakuwa na watoto wangapi?
Si watakuwa wengi.
Watoto wangapi malaya kaa wewe?
Wewe hata usionee huruma.
Mbona?
Kazi amejaza tu mamalaya hapa watoto juu kila mtu anampea
Sawa, tulia.
Nilikwambia, unaona sasa?
mimba.
Malaya lakini hana mimba.
Hii kuropoka ropoka hii ndio kidogo.
Apewe mtu hawezi shika mimba huyu sasa atulie.
Na hata namuuliza huyu, namuuliza hivi. Jane, nikuulize swali. Unasema baba yako akaoa wasichana. Nyinyi wawili aliwashinda kulea. Sawa sawa. So unataka ende wewe msichana azae wengine. Kwani wewe una akili pia wewe?
So, wewe unaweza sikiza, sikiza.
Ako na life yake.
Life yake ndio gani? Kwani wewe hutumii
Lakini si kwenu.
Mbona mnanipangia
akili pia mtu wangu?
Lakini si kwenu.
marriage?
Is
Who is telling
Sawa sasa.
marriage by force.
me I want to marry or I am going to get married?
Is marriage by force.
Me, I can decide to stay single.
Yes.
What is the problem with that?
Usisay single, utaharibu watoto wenyewe wengi.
Hey.
Utaharibu watoto wenyewe wengi.
Ndio endelee kupea watoto wengine mimba ukiwaacha.
Kama venye umeharibu hao watoto wengi.
Akiwaharibu inakuhusu aje?
Mimi ni mtu nina make a decision and it stands.
I'm here. I'm here.
Yeah.
I'm here for you.
You are there, stay there.
I'm here for you.
Stay where you are.
I'm here for you.
But not here.
Mi
Sawa basi tulia.
Don't cross that you are coming this side.
sijaiona familia inajiforce kwa
No.
God, I'm here for you.
marriage kama hii. Hakuna kitu mbaya hii dunia kama desperation.
Imagine hata nitafast, nitafast ukwe wangu.
Wacha tukue desperate. Yes, we are desperate. Wacha tukue desperate.
Wewe uko na desperation wakati mlikuwa mnaishi kwangu.
Sasa
Haukujua?
Hakuona akikula babake hapa apate mali, sasa anapigania mali ya babake.
Haukujua desperation wakati huo?
Hakuwa desperation hapo, sasa ndio desperation, desperate.
tufanye hivi sasa. Hiyo story imeisha. Wachia hapo sasa, hiyo story imeisha hivyo. Sawa. So mzee amesema rudisha hizo vitu zote kwanza, then hiyo mambo mengine mtaongea baadaye.
Hata haina shida kurudisha, apange huyu msichana.
Hivyo.
Anipange, asiponipanga.
Mpange.
Mama, unakumbuka hata hizo pesa.
By the way.
So kuna
Panga msichana.
Hatujui. Hatujui.
Panga msichana.
Hatujui hizo hoteli anajiringa nazo, hajui nini inaendelea huko.
Hajui, hajui.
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 Ona vile ananiangalia ameshtuka.
Mzee, ndio nakwambia aje? Ndio nakwambia hivi mzee, niowe nikusaidie kumanage hii mali.
Ameshtuka. Hajui.
Dogo. I'm on top of things now. You can't tell me I don't know anything. I may not know who is the smallest worker there or the best work there, but I have manager, I have property managers on the ground. They can feed me with all the necessary information.
Manager.
Even your manager.
And all things are with my lawyer.
I'm the best manager.
So you can't joke around with my experience.
Sawa, yes, you know
I am the best
The experience I have,
everything, you know
manager.
it surpasses with their thinking, man.
everything.
Haya,
It surpasses.
Imagine I'm the best manager.
sawa.
I've been managing all your properties.
So sasa tulia.
Trust you me.
Mama Judy, nyamaza. Sasa tufanye hivi. Hiyo mali mtarudisha ama mtarudisha?
Sasa kwanza wewe ni nani unaniambia ninyamaze?
Mimi nakuuliza.
Yaani unaniambia tu wewe nyamaza.
Tumalize story.
Who are you?
Unajua mimi sitaki story mingi. Mtaanza kukosana hapa.
Who are you?
Si jibu tu vile unauliza. Unaona venye watu wanakuanga wagumu.
Mzee akubali secure a future for this kid and then we continue.
Then we can reach an agreement.
Ajue mambo la logbook and all. Yes.
We can reach an
Yes.
What kind of agreement do they want?
agreement. We can reach an
Ya nini?
I'm simply saying nimekubali mimba.
agreement. I'm telling you, I've been the one managing all your property.
And I'll take care of that. And I'll take care of even the kid. Now that I've taken care of the pregnancy, unaona kama mtoto ndio nitakataa.
Wewe niondoleshee mkono.
Huyo mtoto hata anamhurumia mwenye amezaliwa.
While you are away, I've been the one taking care of your I've been the one who have been taking care of your kids and your properties.
Kids.
I've been managing them.
Mama mdogo, unajua tunadili na watu wagumu sana kuelewa, itachukua muda. Labda utachukua nafasi waongeleshe kando waelewe.
Amna, wewe ndio uelewi mtu wangu.
Sawa, so tuache tumalize hivyo, tumalize hivyo basi. Juu unajua hapa mtapata solution, si ndio?
Nimewaambia kile chote, nimewaambia kile kitu chote vile kinatosha kuwa.
Haya, sawa.
Na that is how it will be.
Acha tunyamaze.
Haya.
Tunyamaze baby girl.
Lakini tuelewane, lazima tutafika mahali pa makubaliano, we see the way forward.
Huyu mtoto amwachi wakue vile huyu mtoto wake hatateseka, akue vile hao amekuwa.
Hata teseka. Hapana.
Wewe unajua baba yako? Wewe si hujui baba yako?
Sijui wewe unamjua kwani?
Baba yake anakuhusu na baba yake anakuhusu na
Utashinda ukiniuliza hizo maswali mara ngapi? Kila siku unajua babangu, nasema sijui najua babangu. Wewe umemjua?
baba yake anakuhusu na.
Labda amemjua anataka kukuambia juu hii maswali yaishi unamjua.